Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi wa Utawala Gilbert Masengeli ameomba msamaha kwa Mahakama Kuu baada ya kupatikana na hatia katika kesi inayohusiana na kutoweka kwa Wakenya watatu. Masengeli, ambaye alikuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi wakati wa tukio hilo, alikuwa amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, hukumu ambayo baadaye ilisitishwa kwa siku 7 ili kumruhusu kufuta dharau yake ya kuipuuza mahakama mara saba. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa leo asubuhi, Masengeli alikiri kutohudhuria vikao vyake mahakamani akitaja changamoto za utendakazi ikiwa ni pamoja na kuhusika kwake katika operesheni ya usalama kaskazini mwa Kenya pamoja na ukanda wa Pwani kama sababu za kimsingi za kutokuwepo kwake mahakamani. Hata hivyo, alikubali mamlaka ya mahakama na kuahidi kushirikiana katika kusonga mbele ikiwa ni pamoja na kuiwasilisha ripoti ya kina ya maendeleo ya kesi ambayo iko katika mahakama. Bado uamuzi wa koti haujatolewa, lakini kwa sasa tujiunge moja kwa moja katika mahakama ya Milimani ambapo mwanahabari wetu David Muthoka amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu asubuhi na sasa anajiunga nasi mubashara tujuze kinachoendelea. Kumbuka mtazamaji, matukio haya yanajiri wakati ambapo ni jana tu alipokuwa ameapishwa inspekta mkuu wa polisi kuchukua hatamu zake, ndipo ambapo kivangaito hichi kilijitokeza na akaamua leo atafika mahakamani ambapo kesi hii ilifaa ama kifungo chake kilifaa kutekelezwa cha miezi 6 kutoka asubuhi ya leo. Je, ataokoka? Kupata majibu zaidi, David Muthoka yuko mahakamani, tujiunge naye. Muthoka.
Naam, tuko katika Mahakama Kuu ya Milimani ambapo kuanzia mwendo wa saa 5 asubuhi kesi inayomkumba naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli imekuwa ikisikizwa hapa na Jaji Lawrence Mugambi, lakini sasa jaji ameenda kwenye mapumziko mafupi ya takriban dakika 20 na kisha kesi hiyo itakuwa ikirejea. Kile ambacho kimeweza kufanyika katika saa hizo mbili kutoka saa 5 asubuhi hadi saa 7 ni jaji alikuwa anaamua iwapo atamkubali Masengeli kusimama kizimbani na kueleza ni kwa nini hakufika mbele ya koti mara saba licha ya kuagizwa kufika na bila shaka kuomba msamaha wa kutofika. Na bila shaka jaji ameweza kupeana amri hiyo au agizo hilo la Masengeli asimame na kuweza kujitetea.